Tunakuletea matukio yote ya kimichezo,
Tunaenda kuwafunga kwa kuwadhalilisha.
Atakuja kuvishwa mtu nguo nyeupe.
Kwanza huu msimu sisi mabingwa.
Wewe nani una heshima bwana.
magoli matamu. Yote haya ni hapa hapa Ather TV. Subscribe na bonyeza alama ya kengele.
Onyango alale, Onyango alale.
Oya, doze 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 doze.
Nusu fainali ya kombe la Azam Sports ambayo inakwenda kuchezeka kwenye dimba la CCM Kirumba pale Mwanza. Watani wa jadi, dabi ya Kariakoo, Simba na Yanga ndiyo mechi ambayo inasemwa sana midomoni mwa wapenda kandanda nchini Tanzania. Hakuna draw, hakuna sare, ni mmoja lazima afungwe. Lazima tufahamu ni nani ambaye anakwenda kucheza fainali ya kombe la Azam Sport. Timu zote mbili kwa wakati tofauti zimetua hapa kwenye jiji la Mwanza ili kucheza mchezo huu ambao unachezeka majira ya saa 9:30 hapa dimba la CCM Kirumba, huku wengi wakiwapa nafasi kubwa wananchi timu ya Dar es Salaam Yanga Afrika kutokana na ubora wao ambao umeonekana kuanzia mwanzo wa msimu huu. Mechi takriban 26 kwenye ligi kuu ya Tanzania bara wakiwa hawajapoteza mchezo wowote. Lakini pia mfungaji bora Fiston Kalala Mayele akitoka kwenye klabu hiyo. Wengi wanatamani kuona bato kati ya Fiston Mayele pamoja na Henock Inonga Baka. Ikumbuke kwamba mechi mbili mfululizo zilitoka sare ya kuto kufungana, suluhu ya 0-0, huku bato kubwa likionekana kati ya Fiston Kalala Mayele pamoja na beki kitasa kutoka wekundu wa Msimbazi Simba Henock Inonga Baka. Wengi wanatamani kuona je, Mayele atatetema? Lakini bato lingine likiwepo katikati ya kiwanja, Sadio Kanouté pamoja na Tadeo Lwanga. Lakini kwa upande wa klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika, huyu ni Khalid Aucho pamoja na Yannick Bangala, bila kumsahau Faisal Salum Fei Toto. Je, ni upande upi utaibuka bora zaidi? Lakini kama unavyoona hali halisi ya uwanja wa CCM Kirumba, hapo ni wananchi pamoja na walunyasi wekundu wa Msimbazi Simba wakijiandaa kuingia kuangalia mtanange huo ambao utachezeka majira ya saa 9:30. Hali ilivyo, na tumepata nafasi ya kufanya mahojiano na mashabiki mbalimbali wa vilabu vyote viwili kwa wakati tofauti, watuambie namna gani ambavyo wanauona mchezo huo, lakini je, wanadhani ni nani ana nafasi kubwa ya kushinda? Hao ndio mashabiki wa vilabu hivyo wakitoa maoni yao kuelekea mchezo huo wa nusu fainali ya kombe la Azam Sport Federation Cup.
I love you. Yeah, girl. Mateso sasa basi, wacha tuenjoy. Anunile anune, ukinuna uwe na sababu. What are you saying now? Let me now speak English, you know what I'm saying? Yes, because young speak English, man.
Mzee wa kigelegele. Mzee wa kigelegele.
Yes.
Kwa nini umekuja na huo wimbo wa Onyango Mayele?
Oh, yes, because of today we wanted to win the match. Winners Young Africans, but after the match we will go next stage. It means yes, finally of Azam Federation. I think you understand what I'm talking about.
Oya, hebu atafsirie ambacho anamaanisha mzee wa kigelegele. Hebu atafsirie kwa Kiswahili.
E bwana toto mdogo yake mina pioyo. Toto mdogo yake mina pioyo. Ile michezo anaoicheza kwa Yanga tushamaliza, hawezi kucheza na sisi oyo. E bwana ndugu zangu, mimi naomba niwaambie, hii leo ni siku yetu ya furaha yetu, leo ni siku ya sherehe, leo ni siku ya sikukuu ya Dar es Salaam Young Africans. Ndio tafsiri yake ya ndugu yangu alivyozungumza.
Yeah, yes, of course,
Umeelewa? Hii ndio tafsiri yetu ambayo leo ndio sikukuu ya Dar es Salaam Young Africans.
of course,
Leo ndio sikukuu yetu ambayo ya kutembea kifuazi kama tumepigwa ngumi ya mgongo.
of course.
Afe Masai afe Mang'ati. Leo Kolo FC lazima akae kivyo vyote vile. Hata kwa ngumi, hata kwa
And just wait up, then you know me?
Yes.
Yes. Oh yeah. Yeah. Oh, no, man, just not. If we're talking in English about Yanga, you just rainisha your ulimi, your tongue. All right. After that, is mtoto mdogo is yake Minepi, you know, we are young Africans. What it means Kolo? Kolo is kutetemeka today. It is grrr. But young Africans, we want to celebrate like Mayele vibration, you know, you grrr, you man.
Bwana anakwambiaje? Yaani kwanza na kile kijimbo cha mtoto mdogo yake Minepi, yani Simba ni mtoto mdogo yake Minepi.
Of course.
Michezo ambayo anacheza Dar es Salaam Young Africans, Simba hana chochote kwa sisi.
Of course.
Alafu naambiwaje kwamba siku ya leo lazima Fiston Kalala Mayele lazima tutetemeke.
Of course.
Tuteteme kote kwa ujumla.
Okay, just put your hand mbele. Weka mkono mbele. Just get 1, 2, 3, 4, up then you T. Okay, let's go. P P P P. Let's go.
T T T T
T. Once again.
T T T T
Tetema. T. Again.
T.
Mnyama Yanga. Kwako wewe matumaini yakoje?
Lolote lililojema litaonekana. Aliyejiandaa vizuri ataondoka na alama. Psychologically, mentally wachezaji ambao wameandaliwa itakuwa ni vizuri kwa kile ambacho inatakiwa kufanyika. Lakini mpira ni dakika 90. Acha matokeo yatatue utatuzi wa tatizo la leo. Ila aliyejiandaa vizuri na mwenye uwezo mzuri, mwenye himaya nzuri, mwenye vibe nzuri, leo anaenda kuchukua nafasi ya kwenda finali ya Azam Sports Federation Cup 2022.
Bila shaka unatamani wananchi waende finali.
Usiulize swali hilo, sio swali. Hakuna mtu ambaye anakaa nyumba ya jirani afu akatamani jirani afanikiwe kwanza kuliko yeye. Wape salama.
E bwana, hao ndio mashabiki wakionyesha hisia zao, wengine wakijitamba na kujitapa kama ilivyo kawaida yao. Lakini pia hata wewe unaweza kuniandikia ujumbe wako mfupi sehemu ya comment section, uniambie unadhani ni nani anakwenda kuibuka mshindi kwenye mechi hii ya nusu fainali ya Azam Sport Federation Cup. Lakini pia kama bado haujasubscribe, ni kuombe kwamba bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe na kisha uguse alama ya kengele ili wa kwanza kabisa kuhakikisha kwamba unafikiwa na habari zetu zote. E bwana, mimi naitwa Arthur King, ni kuage kwa sasa na kuambia bye bye.